Baada ya kumaliza katika nafasi ya tano kwenye kipute cha Prince Lu mjini Eldoret, ni kocha wa timu ya taifa wa KCB ya mchezo wa saba kila upande Andre Amonde amesema kwamba wachezaji wake wanajiandaa kushiriki mpambano wa Kabeberi Sevens wikendi hii. KCB inashikilia nafasi ya pili kwenye msururu wa raga wa kitaifa ambao unatarajiwa kwamba iwapo KCB itashinda na timu ya raga ya wachezaji saba kila upande Kabras ikose kufika robo finali, basi KCB watakuwa mabingwa. Lakini iwapo Kabras watafika nusu fainali ama robo fainali, bila shaka wote tutawaza mabingwa, manake kwa sasa wanaongoza kwenye msururu wa raga wa kitaifa.
I feel the boys expressed themselves well. Unfortunately, they were not able to get to a finals. But the big thing, they got to another finals and just proven what we'd seen in them. So it's just a matter of building their confidence as we go to the last tournament to be able to see how we are able to work as a team to get to where we want to be. Now having these young guys coming in and gelling well in this tournament, so it's a matter of just doing our maths well, working very hard in every game that we're going to play in, getting into our finals and winning the trophy just to seal a good win to be able to crown ourselves the circuit winners. The caliber of players that we've missed today shows a lot of how we have played. So we've missed them a lot, that's a fact, and we knew we'd miss them. But it's also an opportunity for these young ones who have played their hearts out today. It's an opportunity to put on that shirt. Some of them have not even gotten the opportunity to play. So I think it's a plus on us because we've gotten even younger guys who have come in and they've played very well. So it's a matter of just growth and giving everybody an opportunity to play.
Haya basi, ni kwamba ligi ya soka nchini Kenya inaendelea, lakini kabla ya kwenda kwenye ligi tuangazie mashindano ya Diamond League ama ligi ya Almasi ambayo ilikuwa inafanyika weekend hii. Ni kwamba mashindano mkondo wa German